Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? Asante sana kwa kuendelea kutuamini na kuruhusu tuwe chanzo kikuu cha habari bana za burudani pamoja na michezo ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yanaenda fresh kabisa bwana. Sasa leo moja kati ya story ambayo ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii alafu na vyombo vingine vya habari ni kuhusiana na Harmonize, mkali wa muziki kutoka pale Konde Music Worldwide, mzee mwenyewe ambaye unaambiwa ukisikia tu yeah, basi ujue bwana amegonga hodi. Sasa Harmonize bwana amekuja na jambo kubwa kwa msanii anaitwa Marioo. Sasa kabla sijakujuza ni kipi ambacho Harmonize amemwambia Marioo au amekiandika kwa Marioo, basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambao linasomeka hapo chini na kwako litasomeka subscribed, na kisha usisahau kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu hii hapa itakuwezesha kuwa namba moja kupata ripoti zote ambazo tunakuwa tunaziweka kupitia Umela Media. Bana, sasa Harmonize kutoka Konde Gang, unajua kwa hivi sasa kuna wimbo ambao ameshirikishwa na Marioo unaitwa Naogopa, na hivi sasa kwenye mtandao wa YouTube tayari una views zaidi ya milioni 1. Unajua Sasa Harmonize amesimulia namna gani ambavyo scenario ilikuwa wakati wanaenda kurekodi huo wimbo ambao unaitwa Naogopa, na namna gani ambavyo anamtizama Marioo kwa kizazi hiki hapa cha wasanii mbalimbali ambao wanakiki kwenye soko la Bongo Flava. Sasa Harmonize binafsi anasema kwamba Marioo ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakali sana na wanawakubali sana, na muda mrefu amekuwa akimsikiliza nyimbo zake ambazo anazitoa na shughuli zake ambazo anakuwa anazifanya, harakati za hapa na pale, tunajua anajiita bad boy mwenyewe. Kwa hiyo Harmonize naye alikuwa anamfanyia follow up za karibu karibu hivi, lakini Harmonize ameona mara baada ya kuwa wametoa ngoma ya pamoja inaitwa Naogopa, ameenda kwenye ukurasa wake wa Instagram bwana, akamwaga misifa kibao kwa Marioo. Ameandika kwamba my bro Marioo, kwa maana amemtag, ambapo ukurasa wake anaotumia ni Marioo underscore chizi. Call me the other day was like my brother, it's now time let's get in the studio, one call away. Nikapata bahati ya kusikia sound mpya kadhaa. Let me say this my brother, you are so talented. I know you are going to make this country very proud. Hii sound ya Abbah Process ilivyoanza tu nikamwambia tunaondoka home. Proud of you bad boy. Ilinichukua 1 hour kukamilisha verse yangu. Thanks my young sister Angela for blessing. Bila kupepesa macho nilikuambia Director Ken ataua hii chupa, lakini pia ataondoa zile dhana za kwamba sisi watoto wa maskini tuna matatizo, mikwaruzano ipo, ila kuiendekeza ndiyo mbaya zaidi. Huenda tusingepata video kama hii, ambalo bila shaka hata mataifa ya wenzetu wanaona kiasi gani tupo serious. Link on Marioo's bio. Kwa maana kwamba link ya wimbo ukitaka kuipata wewe nenda kwenye ukurasa wa Instagram kwenye biography ya Marioo utaipata na wimbo utapata kusikiliza fresh kabisa. Sasa Harmonize amekiri wazi kabisa kwamba Marioo kwa kizazi hiki hapa kiukweli ni moja kati ya wasanii ambao binafsi anaona wanafanya fresh kabisa na wanawakubali sana. Lakini pia amemnyoshea mkono producer Abbah Process namna gani ambavyo amezalisha mdundo mkali ambao kwenye masikio ukiusikia kabisa unaona kwamba hapa kuna mdundo wa kimataifa umeguswa. Harmonize amekubali hadi video ambayo amefanya, lakini pia kumbe video amefanya na director Kenny bwana. Unajua director Kenny ni moja kati ya directors ambao walikuwa pale kwa Diamond Platnumz. Unajua hicho kitu? Lakini hapa katikati zilitoka tetesi kwamba ameenda kuungana na Konde Gang, kwa maana Konde Music Worldwide, ili waweze kufanya kazi kwa pamoja. Yaani kwamba Harmonize amemuiba director Ken kutoka kwa Diamond Platnumz na amemchukua yeye. Lakini ukweli ni kwamba mara ya mwisho wakati Harmonize anafanya mahojiano na waandishi wa habari, yeye kipindi anaeleza kuhusiana na eventi mpya au kurudi kwa tukio la Afro East Carnival, aliweka wazi kwamba director Ken ametoka Wasafi, lakini haimaanishi kwamba yeye ndo amemchukua ili aweze kufanya kazi, kwa sababu yule director na ni kijana. Kwa hiyo wanaweza akafanya kazi naye pamoja, kama ambavyo anaweza kafanya kazi na Marioo, anaweza kafanya kazi na Dully Sykes, anaweza kafanya kazi na Lava Lava, anaweza kafanya kazi na Angela, anaweza kafanya kazi na Jay Melody, unajua msanii yeyote yule. Kwa hiyo sio kwamba amemchukua ili wafanye kazi kwa maana kwamba amsainishe mkataba kama ilivyokuwa watu wengine ambao wanafanya nao kazi kama kina Jablant, wale mtu kama DJ7, unajua yule inafahamika kabisa kwamba ni official DJ wa Harmonize. Kwa hiyo yote kwa yote bwana, kama hujafuatilia hii ngoma ya Harmonize pamoja na Marioo, Fanya mpango itafute, naogopa masuala mazima ya mahaba amehusika mule ndani, kwa sababu si unajua Harmonize na Marioo ni wote ni wasanii ambao kwenye mistari ya kulia wanatisha sana, alafu mambo za kuachwaachwa unajua wanafanya fresh kabisa, mashairi yao yanakaa na watu wanayakubali. Alright, usisahau kubonyeza neno subscribe ili mambo yawe sawa. Kwako litasomeka subscribed. Bonyeza alama ya kengele, comment, like and share ili mambo yawe smart kabisa. Yeah. Na kuaga bwana kwa kikohozi cha Harmonize.